Nilizungumza kwa ufupi na leo ninamalizia. Nilizungumza kwa habari ya mwanamke wa habari njema, a woman of good news. Na shortly ni kwamba Roho Mtakatifu, wakati hii theme ya mwanamke avunaye imekuja, Roho Mtakatifu alinipeleka moja kwa moja kwa mwanamke Msamaria. Na huyu mwanamke jana nilisema alisikia Yesu akisema. Na jana nilisema ya kwamba chochote ulichokipa nafasi ya kukisikia umeruhusu kikubadilishe. Haleluya. Na nikasema unaweza ukajiona kwamba wewe ni mtu strong sana. Kuna wale watu ambao ni strong. Unafikiri uko strong sana, kuna mambo ukisikiliza hayakuathiri. Lakini habari ikiwa njema inakuathiri na habari ikiwa mbaya inakuathiri. Inaweza isikuathiri hivyo, lakini unakuwa mwathirika tu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Lakini nilisema pia kutoka kwenye Zaburi 68 kwa wale ambao hawakuwepo na mstari wa 11, Bible inasema wanawake wanaoeneza habari njema hao ni jeshi kubwa. Na jana nikasema kila kanisa lina jeshi kubwa, kila kanisa. Lakini nikasema Bible haijasema mwanamke anayesali kanisani ni jeshi kubwa. Ili mtu kuwa jeshi inategemea anaeneza habari gani. Ni mwanamke tu wa habari njema ambaye Bible inamsema huyu ni jeshi, sio kila mwanamke aliye kanisani. Sasa kama kinywa chako mwanamke unatumia sana kueneza habari mbaya, haupo kwenye fungu la jeshi. Na ukikaa na wanajeshi na ukajiita mwanajeshi, unaweza ukapata some attacks kwa sababu tu ya kujiita au kujiweka kwenye nafasi ambayo haupo. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Lakini nilisema pia siku ya jana ya kwamba Mungu alikusudia tangu mwanzo mtu asijue mabaya. Na wakati nasoma Bible nikaona ya kwamba kwenye ile bustani ya Eden mabaya yalikuwa hapo hapo, yani ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa hapo, lakini Mungu hakuruhusu, hakutaka. Alivyoumba dunia aliona kila kitu ni chema. Haleluya. Akaweka kila kitu kuwa vizuri, akampa Adamu mke, na Adamu aliambiwa ya kwamba haya matunda ya ujuzi wa mema na mabaya wala usiale. Lakini baada ya muda mfupi mwanamke alitoa sikio. Jana nilisema kwa habari ya nguvu ya kusikia, na leo nitaendelea kidogo. Alitoa sikio akamsikiliza nyoka, akamsikiliza adui. Alivyosikia tu, Bible inasema walikuwa hawana nguo tangu uumbaji, ghafla wakajihisi wako uchi. Lakini walikuwa hawana nguo from Genesis. Haleluya watu wa Mungu. Nasema haleluya. Habari mbaya huwa zinamweka mtu uchi, mahali pa aibu. Zinakutoa kwenye raha zote ambazo Mungu amekupa. Mahali ambapo Mungu amekupanda, unaporuhusu maisha yako kupokea tu habari mbaya, yaani unatoka kwenye maisha ya raha, maisha ya utele, maisha ya kijani kibichi, maisha mazuri, unajikuta ghafla kwa kusikia tu. Na jana nilisema kama unatamani kuwa mwanamke avunaye au mwanamke wa habari njema, lazima uwe makini sana nini unasikia. Kwa sababu mwanamke Msamaria alisikia mara moja tu, akasahau kama alienda kisimani kuchota maji. Ghafla akataka kuipeleka ile habari mtaani, akawa nimekutana na Yesu. Huyu itakuwa ndo Mesia, huyu itakuwa ni Mesia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana pia nilisema habari ambayo unaisikia lazima ujue huyu anayezungumza ni nani. Moja ya kitu ambacho Mungu alimuuliza Adam akamwambia, nani amekwambia? Kwanza nani amekwambia uko uchi? Nani amekwambia? Nani amekwambia ule? Nani amekwambia? Lakini ukisoma Bible, nyoka anamwambia Eva ya kwamba mkila tunda hili hakika hamtakufa. Jana nilisema kitu kimoja ya kwamba mwanamke, mtu yoyote anayekuletea habari lazima uangalie huyo mtu, usiangalie anachokisema. Lazima uangalie yule mtu, kwa sababu mtu mwovu hata kama anaongea kitu kizuri ni hila. Haleluya. Yeye atakuwa na nia, yeye atakuwa na lengo lake.
Mtu mwovu anapoongea habari njema, lazima ujue kwamba ana faida kwenye anachokizungumza, hata kama ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Geukie mtu mmoja kama anaelewa, muulize kama anaelewa. Haleluya, mtu wa Mungu. Sio unataka kuwa mwanamke avunaye, unataka kuwa mwanamke wa habari njema, unatamani kuwa na kutoa kinywa chako mambo mema, lazima uangalie nani nampa sikio, nani namsikiliza. Sijasema unasikiliza nini, nimesema nani unamsikiliza, nani. Haleluya. Kwa sababu inasema mtu mwema katika hazina njema alizonazo hutoa chema, lakini mtu mwovu katika hazina alizonazo anatoa kitu kisichofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilisoma kitabu kile cha Luka sura ya 8, na nataka tusome hapo, nitaendelea kutokea hapo. Luka sura ya 8. Siku moja wakati nazungumza na mabinti pale kanisani, tulikuwa na kipindi cha maswali na majibu. Binti akasema, mimi nasikiza mafundisho mengi sana huko, hata kama sitaki mama, tunasikia kwenye mitandao, kwenye nini, hata sijui nifanyeje, kwa sababu watu wengine wanaoongea ni watumishi wa Mungu na watu wengine wanaoongea ni watu ambao wameokoka. Sasa huku tunaambiwa hivi, huku tunaambiwa unataka kuolewa, vaa kiatu chumia, paka lipstick, toka barabarani, tembea, nenda kwenye hoteli kubwa, kaa, fanya hichi. Sasa nifanyeje? Nikamwambia hata Waswahili wanasema miluzi mingi, unafanyaje? Haleluya. Mimi namshukuru Mungu kwa neema yake. Mimi nasikiliza watu wengi sana. Watu wengi, na mimi nasoma vitabu, na siku hizi nimereduce kusoma vitabu, nasoma sana Bible. Lakini kuna watu ambao nawasikiliza. Kuna watu misingi yangu inatokea hapo. Yaani misingi yangu ya neno inatokea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 8 na mstari wa 18 unasemaje? Tusome hapo 1 2 3 na kwenye kusoma. Mimi sijasikia. 1 2 3 tusome tena. Ehe. Ehe. Bible inasema jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema kwamba tuwe makini kwenye kile ambacho tunakisikia. Na inasema kwenye hii tafsiri ya Kiswahili ya kwamba anasema kwa kuwa mwenye kitu atapewa na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Na jana nilisema kuna tafsiri nyingi zinasema ya kwamba sio kama mwenye kitu kama vile ambavyo tunachukua Waswahili ya kwamba mwenye nacho anapewa, asiye nacho ananyang'anywa. Lakini Biblia inasema ile hazina ya ufahamu ambayo mtu anayo ndio ina attract huyo mtu kupokea vitu vingine. Lakini kama huyo mtu anadhaniwa kuwa na ufahamu, basi hata vile alivyonavyo pia vitaondoka kwake. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Watu wengi wanafanya diet ya miili. Well and good. Kuna watu wako makini, kuna watu wako sambamba na makabichi yaliyochemshwa, wengine wako sambamba na ndimu, wako makini sana kuhakikisha ya kwamba miili yao inakaa kwenye namna ambavyo wao wanataka. Lakini diet ya mwili haitoshi kama mtu hajafanya diet ya utu wake wa ndani, ya hali yake ya ndani. Kwa sababu nataka nikwambie, mtu hawezi kujiua kwa sababu kanenepa sana au kwa sababu kakonda sana, lakini mtu anaweza kajiua kwa sababu ya alichosikia. Mtu anaweza katamani kufa kabisa kwa sababu ya kitu ambacho amekisikia. Mgeukie mtu mmoja mwambie kuwa makini nani unampa sikio. Lazima uongeze umakini. Ni bora mtu akakuona unajisikia, lakini najilinda. Mimi sili kila kitu. Hicho unachoniambia unaniua. Unaniua.
Na kuna watu wamekufa kwa sababu ya walioyasikia. Usifikiri utakufa kwa maana ya kukata roho kabisa hivi. Hapana. Ni automatic mambo yako yanakufa tu. Watu wanakuwekea mikono mambo hayawi, lakini kuna kitu umekisikia kinaanza kukudidimiza, kinaanza kukutenga. Haleluya, haleluya. Na jana nilisema wanawake wana kiu. Kuna namna mwanamke anakuwa na kiu ya kusikia habari mbaya. Mimi maisha yangu yote sijawahi kutoka kwangu kwenda kwa mtu kufuata habari hata siku moja. Mimi naishi Iringa, nimeanza kutembea baada ya kuolewa. Hata siku moja. Unajua ukiwa binti, kuna ubinti ukiwa nao kama miguu inakuwa inawaka moto, unajisikia kutembea. Mimi sijawahi kupitia hapo. Sijawahi kutoka kwenda kufuata habari ya mtu yoyote. Muda wote nataka kusikia vitu ambavyo vitanipeleka mahali. Kwa sababu nikisikia habari mbaya ya mtu, jana nilisema hainifanyi mimi kuwa bora. Unajikuta mchawi. Kufurahia watu uchumba kuvunjika ni uchawi. Yamkini hujawahi kushika manyanga saa yoyote, hujawahi kupuliza chochote, lakini unajikuta tu kama mwanamke mchawi umekaa kwenye kona. Yaani ukitulia kabisa ukaamua kuwa rohoni, ukaamua kuwa halisi, utagundua mimi ni mshirikina. Haleluya. Na nionyeshe mchawi aliyefanikiwa. Nionyeshe kama unamjua mchawi aliyefanikiwa, nipeleke. Lakini yeye anaweza kuwa na mikakati mingi ya kuwatoa wengine. Usiangalie unachopewa, angalia anayetoa ni nani. Haleluya. Mimi naomba tu kanisani kwangu ya kwamba ufahamu wote ulionao ambao haujakusaidia tunahesabia hauna. Sababu hii sio biology. Haleluya. Zaburi 119 inaendelea. Kusikia. Mwanamke uliyekuja mahali hapa, wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa sababu umekuja mahali hapa ukijua kabisa ya kwamba unakuja kusikia. Zaburi 119 tumefika na tutasoma mstari wa 105. Zaburi 119 na mstari wa 105. Tusome. Turudie tena. Haleluya. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi kwa huyu mwanamke Msamaria ambaye nimesema nitamzungumzia. Huyu mwanamke alivyokuwa anamsikia Yesu akizungumza, nuru ilikuwa inaingia kwenye maisha yake. Haleluya. Nuru ilikuwa inaingia kwenye maisha yake. Can you imagine huyu mwanamke ana wanaume watano na ana mwanaume wa sita, lakini alikuwa yuko very comfortable. Nataka nikwambie, wakati Yesu anamuuliza yale maswali, yule mwanamke ndo alirudi kwenye akili zake, hivi nina wanaume kweli watano na nina wa sita ambaye sio wa kwangu. Aliweza kuona lile jambo kwa mtazamo ambao Kristo alikuwa anamuuliza lile swali baada ya ile nuru kuingia. Asubuhi wakati mama anafundisha hapa, kama ulikuwa unasikiliza, unasikia vizuri, automatic kuna nuru tu inaingia. Unajikuta ya kwamba sio kwamba hasira hauna, yamkini umekuja hapa umekasirika, umekuja hapa una hofu, lakini neno linapokuja lenyewe ni sawa na umekaa kwenye hichi chumba, neno likija linawasha taa. Pa! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe makini nini unasikia, kwa sababu unachokisikia kinaleta giza ama kinaleta nuru kwenye maisha yako. Umewahi kutafuta kitu gizani? Wanawake wanaweza kutafuta kitu gizani na unaona uvivu kwa washa taa. Yamkini unajifanya unajua hichi kitu kiko mahali hapa, Kwa mpaka nikawashe taa, hapana, napeleka mkono. Kama napeleka mkono, kumbe ndo unakisokomeza, unakitupa huko. Maisha yako Mungu ameweka vitu vingi sana ndani yako. Huyu mwanamke Msamaria alikuwa hajui ya kwamba ana guts, ana zile nguvu za kutoka mtaani na kuanza kusema habari njema, alikuwa hajui. Lakini baada ya taa kuwashwa, vilivyo gizani vikaanza kuonekana, vilivyojificha vikaanza kuonekana. Biblia inaandika summary, haijaandika hata kitu kimoja kwenye utimilifu wake. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anaposoma anapata ufunuo. Kwa sababu Biblia kama ingetuambia mwanamke Msamaria ilikuwaje baada ya pale, maisha yake alikuwaje, hivi alimchukuliaje Yesu, yani alifanya vitu gani baada ya hapo, Biblia isingetosha. Haleluya. Nasema haleluya. So lazima uwe selective. Kitu gani unasikia? Kwa sababu unachokisikia kinaleta giza ndani yako au kinaleta nuru ndani yako. Unapoamua kusikia kwa habari ya Kristo, unaanza kujiona kwa namna ambavyo hata mama yako mzazi alikuwa hakuoni, hata wewe mwenyewe ulikuwa hujioni, hata watu waliokuzunguka walikuwa hawakuoni. Neno ni taa. Huyo mtu taa aliwashiwa mara moja. Alisikia kisimani, alisikia sermon moja tu ya maswali na majibu, akasema no, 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 we nabii. Yamkini wewe ni Kristo ambaye tumeambiwa. Alikuwa anatapatapa kwa sababu ile nuru ilivyoingia ndani yake. Mwanamke kahaba, lakini maufunuo, vitu vinaanza kumjia kwa sababu ya alichokisikia. Kuna giza aliondoki kwa kuambiwa utoka, linaondoka kwa sababu ya ile nuru ya neno la Kristo linapoingia ndani yako. Ile nuru inapoingia, kuna vitu vinaondoka ambavyo hata hakuna mtu aliyekuwekea mikono, hata hujui nani ambaye amekuombea, lakini vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ile ya kwanza. Nuru inayoingia ina nguvu ya kuondoa giza. Nataka mwanamke yule kuja hapa uwe zaidi ya makini kitu gani unakisikia. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kuna watu wanapenda sana kuangalia taarifa habari, ni nzuri sana. Lakini habari nyingi za ni mbaya. Kuna wakati unaangalia mpaka unasema sasa sina cha kufanya, lakini nishakuwa disturbed. Watu 15 wamepata ajali Sumbawanga. Ukraine wamekufa watu wangapi? Yaani mpaka nikimaliza pale nitakuwa yani nianze tena kurudi kwenye mimi. Kwa sababu sijui labda ni mimi tu, moyo wangu ni mdogo, nyewe sasa umekomaa. Lakini unasikia habari hivi mpaka unasema jamani, sasa mbona nimesumbuka? Daraja la Morogoro limepasuka, mtoto mdogo ameingia kwenye maji. Yaani mpaka sasa, hey, I need good news. Baada ya kusikiza hizi habari, nahitaji habari nyingine nikalale. Hizi habari siwezi kulala nazo hizi. Kwa sababu automatic ukisikia watu wangapi mpata basi limepinduka, na ukiwa kwenye basi unaanza kufikiria ili linapinduka wapi Mungu wangu? Kwa sababu ya habari mbaya. Haleluya. Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 9, nataka tusome hapo. Yohana 1:9. Tusome. Anasema kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii nuru halisi ambaye ni Kristo Yesu inapoingia katika maisha yako, kama ambavyo mwanamke Msamaria aliipata, na inaamini kwamba sisi tuna nafasi ya kusikia kuliko hata mwanamke Msamaria. Hii nuru inapoingia inaondoa kila giza. Lakini hii nuru hatukai nayo tu, hatukai nayo tu. Yaani kama hapa sisi wote ni nuru hapa, tunaumizana tu macho. Yaani wewe ni nuru, kila mtu ni nuru, kila mtu ni nuru, tunaumizana tu macho. Hii nuru ilipoingia, na mimi wakati nasoma nasema huyu mwanamke Msamaria, hivi hawa Wasamaria kwenye Biblia nyewe mnawasoma vizuri? Wana karakta zao ambazo mimi sijawahi kuziona sehemu nyingine. Huyu mwanamke Msamaria alipoipokea ile nuru hakukaa nayo. Ndiyo ile nuru imeweza kumfichua yeye, imeweza kuondoa giza lake yeye, imeweza kumsaidia yeye, lakini akajichukua yeye kama nuru, akitumia kanuni za kiungu ambazo nafikiri alikuwa hazijui, ila zilikuwa zina operate ndani yake. Akajichukua kama nuru, Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Yesu anasema niwapo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Lakini akatuambia na sisi ya kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ya kwamba nuru imetujia sisi na giza limeondoka kwetu, hatukai tu. Kwa sababu fahari ya nuru ni kuangazia watu wengine. Nuru inapata faida kwa kuangazia watu wengine. Nuru ikitumilikia haipati hasara. Taa zinapowaka hazipati hasara. Ndio kazi yake kung'aa, ndio kazi yake kutupa faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, kama nuru tayari unayo, sasa inuka, toka hapo ulipo, nenda kaangaze. Ukisoma Isaya 60, mstari maarufu sana, Isaya 60 na mstari ule wa kwanza, nataka tusome hapo. Tumefika, tusome 1 2 3. Amen. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema ondoka uangaze. Jamani, usije ukasema mimi hapa naangaza nini na mandege afanye nini? Mimi naangaza nini hivi mimi jamani? Wangapi wanafahamu mshumaa? No, kibatari. Wengine hawajui. Chemli. Yes. Taa yake ile ni kama imefubaa, yaani ukileta hapa ni kama uongo. Lakini nataka nikwambie, giza likiona kibatari kimewaka, ule mwanga mdogo ambao mtu ambaye anatumia umeme anaweza kaudharau, lakini kuna watu maisha yao yanaangazwa na kibatari mpaka hivi ninavyozungumza, na wanaona vitu vyao na wanafanya kazi zao kwa sababu ya mwanga wa chemli. Hakuna nuru ndogo, inategemea unaangazia wapi, lakini hakuna nuru ndogo na hakuna nuru ambayo ina faida wakati wa mchana. Hii tumewasha kama urembo. Toka nenda kwenye giza, wala hutakiwi uogope giza, kwa sababu pale ndo mahali pa fahari yako, pale ndo mahali pa kujifunua. Ukikaa kwenye taa ukawasha taa, watu hawawezi kusifia, watu hawawezi kuambia ufanye jambo la maana, lakini ukienda gizani watu wanashukuru. Haleluya. Nasema tena haleluya. Mwanamke inuka, angaza. Hili jambo litaki maombi. Kuinuka sio maombi, kuinuka ni kuinuka. Kuinuka ni kusimama na kutafuta mahali giza lilipo, kwa sababu wewe giza lipo kwa ajili ya kukufunua, lipo kwa ajili ya kukudhihirisha. Nuru haiogopi giza, kwa sababu giza ni kitu dhaifu mbele zake. Nasema hapana, pastor anafahamu giza huyu kweli. Mimi nikiangalia tu kibatari ambavyo kina utiisho, wala hajaifikia nuru ambayo umeibeba. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Usisubirie platform. Usisubirie si watu kuandalia jambo. Usisubirie kusema mimi nina kitu fulani kikubwa sana, kuna mahali natamani nikae. Yaani kwa kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu kuna watu fulani wa kuhudumia. Usisubirie. Usisubirie, inuka angaza. Utaozea hapo, utaumwa magonjwa yasiyokuwa na jina. Wewe ni nuru, fanya kazi yako. Kazi yako ni kuangaza. Haleluya. Mimi kama sija kusimama hapa, mimi nimewahi kuhubiria watu huko hata siwakumbuki. Mimi naongea tu kwenye eneo ambalo mimi nipo. Lakini swala la kuangaza, hatuwezi watu wote kuhubiri. Hatuwezi watu wote kuhubiri. Lakini una namna yako ya kushine. Kushine sio kupaka makeup. Kushine sio kuchuchumia. Kushine kuibeba ile taa ambayo Mungu amekupa na kwenda kuangazia watu wengine. Watu waone zile kazi njema ulizonazo. Watu waone ule utu wema ulionao. Watu waone ile fadhili ulioibeba. Watu waone ule upole uliobeba. Yaani mtu anajisikia tu kumulikiwa.
Jana Bishop Rose amesema ukikaa na Mama Lilian unajisikia tu comfortable. Hivi ushawahi kukaa na watu anajiongelea tu yeye. Unajua mwanangu aliye China, yani unajua kama baba yangu asingenipeleka yani mpaka unasema yani mimi ndo sijai kuishi jamani. Ile nyumba unajua tulijenga baadaye tukaipangisha. Yaani unajua ile gari wakati tumelitoa pale mpaka unasema Mungu, mimi Mungu naishi. Lakini unakaa na mtu ambaye kama hana kitu cha kukutambia, habari zake ni habari za kukuinua, yani anakumulikia tu. Yani yeye ni taa lakini hakuambii mambo ya kwake, anakumulikia tu, anasema ya kwako tu. Haleluya. Nasema haleluya. Huko ni kung'aa. Sio wote ambao tunashika mic, sio wote wanaimba. Lakini kuna namna ambavyo unaweza ukang'aa, mtu anakaa na wewe anajisikia very comfortable. Very comfortable, anajisikia vizuri. Ukikaa unamwambia hapana, umependeza sana. Ah, wewe una nguvu nyingi mno. Mbona ile jambo utaliweza? Afu mimi nikikuona wewe una mambo makubwa sana ndani yako. Kwani hufanyi hichi wewe? Hey, mpaka unasema jamani, kumbe mimi naweza. Kumbe kuna mtu tu ambaye amebeba taa, ameamua kuangazia ile taa ambayo ameibeba. Kama vile ambavyo Apostolia anafanya. Mimi nataka nikwambie kila mwanamke hapa anayo taa. Kila mwanamke hapa anayo taa. Umeelewa sawa sawa? Leo watu wanamsema Mama Lilian Ndegi. Unaweza kukasirika ukasema this is too much, this is too much. Umekuja mara ya kwanza hapo unasikia tu, oh tunamshukuru Mungu, unajua huyu mama, huyu mama. Sema, Unajua makanisa kilokole haya wanaabudu watu. Mbona watu kuabudu? Fa mchezo ni? Basi wewe sisi achukua wewe familia yako tu ikuabudu, ufikirie kama kuabudiwa ni kazi rahisi. Watu wanapeleka ibada mahali ambapo kuna mambo yanatoka hapo. Haleluya. Nasema tena haleluya. Kama vile ambavyo watu wana praise, wanasema kuhusu mama. Mimi nataka nikwambie hata wewe inaweza kutokea kwako. Unaweza usifike kwenye level za apostolili, lakini unafika kwenye level zako kwa sababu ya eneo lako. Watu wakija mtaani kwako wanakutana na masifa tu. Utafikiria kuna wanawake wengine, lakini wako wanawake wengine, lakini wewe una taa ambayo unawapa mwangaza wanawake wengine. Kupitia wewe, acha mwanamke mmoja akamulikiwe, ajisikie vizuri, ajisikie kuishi. Na utaniambia mtu mmoja akiishi alafu wewe ufe, haiwezekani. Ukisababisha watu watano wakaona ladha ya kuishi, nataka nikwambie maisha yako hayawezi kuwa hivyo. Naongea ninachokijua. Haleluya. Nasema haleluya. Mimi naambia watu kule kanisani kwetu ya kwamba jamani, ukikaa na watu usiwaumize umize, usiwaguseguse, wewe wamulikie tu. Wamulikie tu. Wape raha. Wafanye jisikie vizuri. Toa kile ambacho unacho. Utaona mambo ambayo yatakuja nyuma yako. Hutayaweza. Unafikia apostolia anaweza sifa hizi. Nafikiri kuna wakati ndani yake anasema Mungu nisaidie, mimi siwezi tena. Yeye anasema, hii this is too much jamani. Huu utukufu Bwana mimi siugusi. Kwa sababu utapata sifa, na sifa haziwezi kuja bila vitu. Haleluya. Haleluya. Lakini hapo lazima umakini nini unasikia. Baada ya kuwa makini nini unasikia, nini unaongea. Katika habari zote ulizonazo lazima uchuze habari ya kumwambia mtu. Lazima uchague habari ya kumwambia mtu. Watu wanasikia habari mbaya nyingi sana mwanamke. Watu wanajua namna ambavyo wameshindwa, watu wamechanganyikiwa, watu wana shida. Watu wanapenda kusikia habari mbaya kwa sababu tu ya vile ambavyo wao wana maumivu. Wanafurahi tu kusikia mtu mwingine pia kaanguka. Lakini ukweli halisi, hiyo habari mbaya haitamtoa. Huyo mtu anahitaji habari njema ili atoke hapo. Usifikie na support hiyo habari mbaya unaoizungumza kwamba anapenda. Yeye anapenda tu kusikia kwamba kumbe sijaanguka peke yangu. Haleluya. Haleluya. Mathayo sura ya 5, namalizia. Mathayo sura ya 5. Hebu sema nimechagua kuangaza. Sema sauti ambayo wewe unaisikia, sema nimechagua kuangaza. Yes. Watu wa duniani huko, wanawake wa duniani Wanaweza kawa hawajabeba nuru ambayo tumeibeba, lakini wanaangaza. Kile ambacho wanacho wanakichukua, wanaangaza. Sisi tumebeba neno la Mungu ambalo haliangalii shule ulioishia, haiangalii fedha ulionayo. Lile neno ambalo umelibeba ndani, zile tabia za Roho Mtakatifu ambazo umezibeba ndani, zinatosha kutoka nazo nje na kuangaza. Haleluya. Utaanza kujiona ukiishi maisha mazuri sana. Unaweza kuwa umekaa hapa na unafikiria hauna raha, lakini angalia wewe unapeleka habari gani kwa watu. Naongea mtumishi wa Mungu hapa. Unaweza ukawa hauna amani kabisa, lakini wewe fikiria unapelekaga habari gani? Ni habari gani? Kwa sababu kile unachokizungumza usifikirie kinamwathiri anayeongea, anayesikia hadi anayeongea. Ninavyoongea hapa wewe unanisikia, lakini na mimi najisikia. Wewe unaweza kuwa unaathirika, lakini na mimi naathirika. Kwa kina kunajis wewe pia unayezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 5:16 inasemaje? Mathayo 5:16. Tusome mstari wa 15 kuanzia mstari wa 15. Amen. Mstari wa 14 nasoma, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema hakuna mtu anayewasha taa. Hizi taa hizi ambazo tunaziwasha za umeme tayari ziko mahali pa juu. Ukiona taa iko chini ujue ni urembo. Sawa? Lakini taa iliyokuwa na dhamira ya kung'aa lazima iwekwe juu. Na hata wanaotumia vile vibatari au mishumaa, mtu hawezi kuwasha kibatari akaweka chini. Lazima anatafuta pointi katika nyumba ambapo akikiweka nyumba nzima inapata mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiposition. Nataka ujiweke mahali ambapo unatakiwa ukae. Haleluya. Nasema haleluya. Unaweza ukawa ni taa lakini umejiweka uvunguni. Na hakuna mtu anapata faida na hiyo taa. Na hata wewe mwenyewe hupati faida na hiyo nuru ambayo umeibeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini taa lazima ikae mahali pake. So lazima ujue mahali pako pa kwenda kusimama, mahali pako pa kwenda kukaa, ili watu waweze kufaidika na nuru ya Kristo ulioibeba. Haleluya. Huyu mwanamke Msamaria alijua pa kwenda. Hapa alipokwenda, Bible inasema ukisoma hii Yohana 4 yote, kuna mahali inasema ya kwamba Wasamaria wengi waliamini neno la yule mwanamke. Hakwenda mahali pa watu wachache. Huyu mwanamke alijua kwa hichi nilichokisikia natakiwa niende kwenye eneo. Mimi wanasema huyu ni mwanamke wa kwanza kuwa mwinjilisti kutoka huko nje kwenda kuhubiri habari njema. Haleluya. Alikuwa kahaba, si ndio? Alikuwa kahaba, lakini ile kazi njema ndio watu walisahau ule ukahaba. Ile kazi njema ya kumfunua Yesu, ya kumwelezea Yesu, watu wakamsahau kuhusu yeye, wakafata kile alichokisema, kwa sababu alichokuwa anakisema kilikuwa ni nuru. Wakati mwanamke anazungumza, alikuwa anazungumza pumzi kamili ya Mungu kwenye maisha ya watu. Wale watu wakashikwa mioyo yao, wakaacha shughuli zao. Bible haikusema waliacha shughuli zao, lakini waliacha shughuli zao wakaenda kwa kufuata, walifuata neno. Baadaye wanafika kwa Yesu, wanasema no, sasa hivi tunaamini sio kwa sababu neno la mwanamke, tumejionea wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema haleluya. Kaa kwenye position yako. Unajua kuna dhambi watu wanafanya kwa sababu ya kukaa mahali ambapo hawakutakiwa wakae. Unakaa mahali ambapo hakutakiwa ukae. Unajijua kabisa mimi ni nuru ya ulimwengu, lakini unajiweka mahali ambapo haukutakiwa ukae. Matokeo yake haumwangazii mtu yoyote, lakini wewe ndio unapoteza. Kaa mahali ambapo unatakiwa ukae. Roho Mtakatifu akupe ufunuo ninapozungumza hapa ya kwamba wewe mahali pako ni wapi.
Unatakiwa ukae mahali gani ili watu wafaidike, kwa sababu wewe ni mtu unayegawa faida. Pigie Bwana Yesu Kristo makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Haitoshi watu kuona mshono uliovaa. Haitoshi watu kuona hairstyle ambazo umetengeneza. Kuna kitu ambacho mtu akikipata anajisikia kuishi. Apostle Lilian na msemo wake anasema ishi watu waishi. Na sisi ushakuwa kama slogan fulani hivi ambayo inatumiwa naishi ili watu waishi. Kweli? Kweli. Lakini angaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kama ili kundi la huyu kundi la hao wa Samaria walimfuata huyu mama kwenda kumwona Yesu. Mtu ambaye hana watu, ina maana hana habari njema. Huwezi kukaa na watu unawaambia habari mbaya afu kafikiri hao ni watu wako. Hawa watu mnashia maumivu. Najua hujanielewa. Kuna mtu anaweza kuwa rafiki yako kwa sababu wote mmeachwa. Nyie sio marafiki, mnashare pain. Kuna watu ni marafiki kwa sababu wote wanashabikia Yanga. Yaani hawa sio marafiki. Lakini kuna point watu wakafika wakajihisi ni marafiki. Hamna, nyie sio marafiki. Nyie wote ni washabiki wa timu fulani. Na kuna watu ambao wanaweza kuwa wanashare sana habari mbaya na ukafikia wewe mtu rafiki. Huyo sio mtu, sio rafiki. Siku akichomoka kwenye hiyo kitu, si utagundua sio rafiki yako. Hapo mpo wote kwa sababu yeye ana maumivu na una maumivu yake. So mna share. Amenikatalia. Hamjapenda. Ndio nishazungumza hivi. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na habari mbaya ukiwa na habari mbaya huwezi kuwa mtu wa watu wote. Utakuwa na watu wako ambao wanataka hiyo habari mbaya. Lakini ukiwa na habari njema unakuwa hitaji la wazee, hitaji la watoto, hitaji la kina baba, hitaji la kina mama, hitaji la mateja, hitaji la makondakta. Mwanamke aliyebeba habari njema ni hitaji la dunia. Lakini mwanamke aliyebeba habari mbaya ni hitaji la watu ambao wana maumivu, ni hitaji la wachawi wenzie. Haleluya. Lazima ubebe habari njema. Kwanza ukibeba habari njema, I want to tell you, uzeeki. Nani ataniambia ni mtumishi gani wa Mungu anayemuona anachakaa? Aliyebeba neno. Once unabeba neno, kwa sababu wao watumishi wanabeba neno, hawachakai kwa sababu ya habari njema, hata kama wapitie nini. Kwa sababu si wanarudi kwenye neno, hawazeeki, hawachakai kwa sababu ya kubeba habari njema. Sio kitu kingine. Sio kitu kingine. Lakini hili neno halipo kwa ajili ya wachungaji tu. Halipo kwa ajili ya maapostol. Lipo kwa ajili ya kila mtu. Unaweza kubeba habari njema. Watu wakuuliza unapaka mafuta gani? Kumbe umepaka Waefeso. Unapakaga Zaburi. Haleluya. Wewe unapaka matendo. Hayo ni mafuta yako. Thank you, ma'am. Thank you. Haleluya, mtu wa Mungu. Wewe unang'ang'ana tu, una mauku, una mauku, una mia huku. Anza kubeba habari njema. Utasikia makunyanzi kwa jirani. Nakwambia hata akikunyemelea anatafuta pa kwenda. Kwa sababu habari njema hainyooshi, yani moyo ukinyooka ngozi inafuata. Haleluya, mtu wa Mungu. Nasema tena haleluya. Beba habari njema. Kataa kuwa chetezo la habari mbaya. Habari yoyote mbaya ambayo hautakiwi uitoe inakuua. Nazungumza hapa, namalizia kusema. Ukiletewa habari mbaya ambayo unatakiwa wewe ndio uwe mtu wa mwisho. Ay, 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 ay. Unakufa. Huwezi kuwa na habari mbaya afu ndio ukawa wa mwisho. Ya kama hili jambo baya ninalokuambia usimwambie mtu yoyote, kaa nalo, anakuua. Jambo baya nikikaa nalo peke yangu naishije?
Usiposema na kufa, kwa sababu hii ni habari mbaya. Thank you, ma. Thank you. Kwa sababu sio habari njema. Unajikuta wewe ndio mtunza siri. Kataa siri za kipumbavu. Kataa siri za habari mbaya. Hizo ndio zinasababisha unakuwa na chuki, zinasababisha unakuwa na kinyongo, zinasababisha na vidonda vya tumbo, una pressure, miguu inauma, kiuno kinakamata, kichwa kinauma. Habari mbaya ni za kutoa. Fungulia bomba la habari mbaya, zitoke, ziende zinapokuwa ziende. Hapa habari inayotua ni habari njema. Naipa maji, naipa chakula, naipa kitanda, naipepea ijisikie vizuri, ikae mahali pake. Unaweza kuwa umeshinda vizuri tu, kihabari kibaya kinakuja hivi hivi, kinaharibu siku mzima. Hakuna mtu ambaye anapokea habari njema anashindwa kulala. Pokea habari mbaya, kitanda chako, nyumba yako, chakula chako, maji yako havipiti. Yaani mpaka unashangaa hivi zimekaa sehemu gani ya mwili wangu hizi habari jamani? Hapa hazipiti. Zitakuruhusu kwenda kitandani, hazitakuruhusu kulala. Zitakuruhusu upike, zitakuruhusu ujitoe out, lakini hazitakuruhusu kufurahia huko na kwenda. Mwanamke, beba habari njema. Haleluya. Ngeukie mwanamke mmoja muulize kama anaelewa. Mimi kipimo cha mwanamke kujipenda ni kupenda habari njema. Sio kupendeza kwa nje, kupenda habari njema. Acha kuwa mtunza siri wa jumuiya, wa mtaa mzima. Nilimuona pale sio mimi sio kwa ajili hiyo jamani, I'm sorry. Mimi napenda raha bwana. Napenda kuishi. Yesu alivyokuja alitupa maisha. Alisema nilikuja ili wawe na maisha. Tena yasiyo na maisha wawe nayo maisha tele. From nowhere huko mtu anakuja na kanews, kanaondoa uhai, kanaondoa maisha, kanaondoa appetite, kanaondoa usingizi. Kwa jina la Yesu, habari mbaya tunazifungia nje na mateso yake na adhabu zake kwa jina la Yesu. Lazima uzifungie nje, zina mateso, zina adhabu. Haleluya. Nasema haleluya. Bible inasema inuka uangaze. Inuka uangaze, kwa sababu nuru yako imekujia na neno la Kristo ndio nuru. Nataka nikuambie leo tuko mwezi wa 3. Si ndio? Ukifanya zoezi la kubeba habari njema na kusema habari njema na kupa mwezi mmoja, watu watakuuliza umempata nani? Watakuuliza. Alafu anza kupractice kusema tu habari njema, hata kama una habari mbaya unazijua kabisa, hii unazijua. Practice kusema habari njema. Utaona. Yaani utaona mambo yanavyonyooka. Utagundua kumbe hakukuaga na mchawi wala hakukuaga na uganga, kumbe nilikuwa najiloga tu kujifanya mimi ndio mtunza siri wa habari mbaya. Hapana, mimi nimechagua kubeba habari njema ndani ya moyo wangu. After all, moyo wa mwanadamu umedesigniwa kubeba uwepo wa Mungu. Chochote kingine kikiingia kisichotokana na Mungu, mwanadamu anaweza kuteseka. Nakwambia ukweli, ndani ya mwanadamu Mungu alivyo design, Mungu si ametuumba. Hakudesign kukae mambo yasiyofaa humu. Hakudesign kukae habari mbaya humu. Amejidesignia akae yeye. Yeye na shughuli zake. Yeye na mambo yake. Amejidesignia akae yeye. Ukileta kitu kingine tu kinakupasua. Kinakuchana chana. Kinakufanya ukae mahali pabovu. Simama kwa miguu yako. Lazima uwe na kiu ya habari njema. Lazima uwe na kiu ya habari njema. Anza kufanya tu mazoezi. Utaona kuishi. Anza kufanya tu mazoezi. Mimi nawapaga ratiba. Kuna watu nawapaga hadi siri. Tunakupa tu ratiba. Ya kama kwa siku make sure unasoma Bible hata chapter 2 basi. Sura hizi 2. Unaweza 5.
Tuko kwenye mashindano, lakini soma kadri Roho Mtakatifu anavyokusaidia, lakini soma. Make sure unapata muda wa kuomba basi, hata nusu saa. Hata kama huna shida, mshukuru Mungu tu. Sema na Mungu tu. Mama Lilian Ndegi anauza vitabu. Make sure kila siku unasoma sura 5. I mean pages. Natoje zile? Kurasa. Kusoma kurasa, mimi nakwambia umesoma Biblia chapter 2, ukasoma vitabu jana Bishop Angela kauza, ukaamua kusoma una kile kitabu ukasoma hata cha siku. Nataka nikwambie huwezi kuwa wa kawaida. Huwezi kuwa wa kawaida. Ukatoka hapo ukaomba dakika 30. Automatic tu unakuwa na afya. Very automatic. Alafu unaanza kuona unafanikiwa tu bila kutumia nguvu nyingi. Unaanza kuona unapendeka tu, watu wanakupenda tu, watu wanakusogelea tu. Nataka uinue sauti yako mshukuru Bwana kwa kile ambacho umekisikia. Inua sauti yako mshukuru Bwana. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Wewe mshukuru Bwana tu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu. Wewe endelea kuomba, ukijisikia kuimba imba. Unaweza kufanya, unaweza kutenda yaliyo makubwa, unaweza Yesu, zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, zaidi ya niombavyo, zaidi ya niwazavyo, unaweza kufanya, unaweza Yesu, unaweza. Mwambie Bwana kile ambacho unataka kufanya ndani ya maisha yako. Mwambie Bwana kile ambacho unataka afanye kwenye moyo wako. Yaliyo unaweza, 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 yaliyo, yaliyo, unaweza, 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 yaliyo, yaliyo, Anza kumwambia Roho Mtakatifu kile ambacho unataka kiondoke. Mwambie Bwana nataka kuwa madhabahu ya habari